Meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amempigia simu meneja habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akimtambia baada ya yeye kupata dili la ubalozi wa mfumo mpya wa ununuzi wa umma wa kielektroniki yani NeST unaomwezesha mzabuni kupata tenda kwa njia ya mtandao. Ubalozi huo umeupata jijini Dodoma Septemba 3 mwaka 2024 katika ofisi za Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, baada ya kupata mwaliko wa mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Simba, ambapo pamoja na kumpa ubalozi huo amempa mwaliko maalum wa kushiriki uzinduzi wa mfumo wa NeST katika kongamano la ununuzi wa umma Afrika Mashariki ni Septemba 9 mwaka 2024 jijini Arusha, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni wasalimu kwa jina la Simba Sports Club, ubaya ubwela. Awali ya yote ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi asubuhi ya leo, siku ya leo, kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua kubwa kwenye masuala ya manunuzi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze PPRA kwa uamuzi wenu ambao mmeuchukua wa kwenda sambamba na dunia, kwenda kuweka mfumo wa manunuzi katika kwa njia ya mtandao. Ndio dunia ilipo huko, na sote tunafahamu nguvu kubwa iliyopo kwenye mtandao kwa maana ya kielektroniki. Maana yake ni kwamba kama sisi tungeendelea kubaki na mifumo ile ile ya kuwasilisha tenda kwenye bahasha, maana yake tungekuwa tunazidi kuwa, yani kuna ile dunia ya tatu, alafu kuna kuwa nyuma ya dunia ya tatu, ndo tungekuwa tuko huko. Lakini kwa hiki ambacho mmekifanya, maana yake ni kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya dunia. Binafsi nimefurahishwa na mfumo huu kwa sababu nafahamu vitu vingi sana vinakwenda kuepukika, lakini vinakwenda kurahisishika. Tunafahamu dunia sasa mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye jambo fulani, lazima jambo lako liwe jepesi kadri inavyowezekana. Kwa mtu kujisajili na kufanya tendering kupitia NeST, maana yake ni kwamba huyu mtu mmemrahisishia kazi kubwa kweli kweli. Maana yake unashawishi watu wengi zaidi kuingia katika mfumo huu. Na kingine ambacho ningependa kuwapongeza, nimeona mfumo wake ni very friendly, ambapo hata mtu wa kawaida mwenye basic knowledge ya kompyuta anaweza akajisajili na akatumia mfumo huo. Maana yake hamkuweka mfumo complex ambao ungeweza kuwalimit watu wachache tu kuweza kuutumia na kuusajili. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo mmefanikiwa kwenye mfumo huu wa NeST, nikiangalia pale kwenye NeST naona ni e-tendering, naona e-registration, lakini muhimu zaidi nimeona e-payment. Maana yake ni kwamba vitu vyote hivi vitatu vinafanyika kidigitali. Maana yake uliyemtumia dokumenti zako za kuomba tenda hakujui, hakuoni. Lakini vile vile utafika muda wa malipo hamuonani. Hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho mmekitengeneza kwa maana ya kuepuka viashiria ama mienendo ya rushwa. Ukileta karatasi yako ya tenda ofisini, maana yake ni kwamba unafungua milango ya anayepokea ile document muanze kuzungumza. Maana yake ukifika atakwambia bana, ziko nyingi hapa. Ziko nyingi kweli kweli. Watu wengi wameomba, ushindani ni mkubwa mno, sijui umeelewa. Anaanza kukutengenezea mazingira ya uoga. Umeona zote hizi? Wote wameomba bwana, hii kazi ina ushindani mkubwa kweli kweli ndugu yangu. Kama vile ushindani wa kupata namba ndani ya Simba Sports. Tayari unaingia na uoga. Sijui umeelewa? Unaanza kuzungumza naye, sasa tunafanyaje? Umeona bana? Lakini kwa kujirejista kwa njia ya kidigitali, maana yake ni kwamba hatuonani.
Hayo mazungumzo kwamba ushindani ni mkali hatuzungumzi, sijui umeelewa, unless mtu iwe ni tabia yake ya ndani kabisa, aingie kwenye system waangalie, okay, hii namba ya huyu wacha nimpigie nimtengeneze, huyu atakuwa amevuka kiwango cha ubinadamu. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana hapa ambacho mmekitengeneza na naamini kitakwenda kutoa fair competition. Kuna swala la uwazi hapa ambalo ni jambo muhimu kweli kweli. Atakayepata itajulikana amepata kwa sababu gani, atakayeshindwa atajua ameshindwa kwa sababu gani na kitu gani aongeze kwa wakati ujao. Kwa hiyo ni jambo jema sana. PPRA ni hatua kubwa sana ambayo mmepiga, na mimi naamini sasa haki kwenye tenda za serikali itakwenda kutendeka, kwa sababu kila mtu anao msuli wa kuomba na mwenye haki ataweza kupata. Kwa hiyo kusema kweli mimi niwapongeze sana. Kuomba kazi serikalini ama tenda serikalini ilikuwa ni kamchakato kidogo na ni changamoto kidogo, kwa sababu haujui nani unayempelekea hizo tenda, lakini haujui wakishakaa kikao, yani inabidi ile jopo lote la wanaokaa kupitisha tenda lazima uzungumze nao, uwalegeze. Ndio ilikuwa hivyo, tusifiche fiche au bana, eh? Connection. Na lazima tukienda kwenye ile siku ya kufungua tenda watu wawe tayari na majibu yake. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani umeomba tenda, lakini unafanya tenda kupata tenda. Lakini kwa hii NeST manake ni kwamba mambo yatakwenda kuwa ubaya ubwela. Na jambo la msingi sana hapa ni kwamba Watanzania ambao wameteseka kwa muda mrefu kwa mfumo wa kizamani wa kuomba tenda, mkombozi amefika. Ningependa kuambia hivyo wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanakwazika na mfumo ule wa mpaka ulete bahasha, mpaka ulete karatasi, maana yake sasa shida hiyo imekwenda kumalizwa na NeST. Kwa hiyo watu kwa maana wa Tanzania wafanyabiashara, sasa ni wakati wao wa kunufaika na mfumo huu bora wa kuomba tenda za serikalini. Uzuri wake mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo napozungumza nazungumza kwenye hiyo perspective. Ni tofauti na yule bwana ambaye alikuja hapa wiki iliyopita, hana hata biashara ya ubuyu. Kwa hiyo anapozungumza anakuwa anazungumza vitu vya kukariri. Kama miezi mitatu minne hivi iliyopita niliona waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alizungumzia kwamba watanunua magari ya serikali kwa ajili ya wakuu wa wilaya, vitu kama hivyo. Nimpigie simu yule bwana yule.
Comrade,
Nipo kwenye mkutano
mkutano gani kaka?
PPRA.
Ah, hongera sana ndugu yangu.
Ulivyokuja hapa ulijisajili kwenye mfumo
Sio nilijisajili, jina langu lipo hapo.
kama nani?
Kama mfanyabiashara kaka.
Ipi?
Eh?
Biashara ipi?
Ah, sasa wengine biashara zetu huwezi kuzikuta Instagram. Mimi siuzi maduka kaka. Sijui nadhani kuuza viatu sijui. Sana kaka. Biashara zangu mimi ni kubwa kubwa, zipo kwenye mfumo hapo. Andika hapo Ali Shabani Kamwe.
Unauza nini? Hapa biashara zote zipo.
Kaka, mimi nafanya biashara kubwa, siuzi maneno kama wewe. Andika hapo Ali Shabani Kamwe.
Tangu umejisajili ushawahi kupata notification yote kwenye biashara yako kwamba tenda fulani imefunguliwa?
Sasa nasubiri niende Arusha nikapate elimu ya kutosha kaka.
Kumbe una.
Sasa elimu itatolewa Arusha?
Huku ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kujisajili kwenye mfumo.
Arusha ni uzinduzi wa mfumo, elimu inapatikana hapa.
Ah, basi ichukue hapo uniletee shehe.
Ulikula hela ya watu bure kaka. Comrade,
Niambie ndugu yangu.
bana nimefika hapa Hili jambo lina maana kweli kweli.
Ndio bwana. Sahihi kabisa ndugu.
Na hili jambo lina faida kubwa.
Sahihi kabisa.
Wewe ulitangulia kwa sababu nyinyi ni watu wa preliminary.
Ndio.
Sasa nimekuja mtu wa stage ya kwanza, nimelelewa vizuri sana.
Stage ya kwanza ya shirikisho kaka.
No stage ya kwanza hiyo. Kwa jambo muhimu ni kwamba hii elimu Watanzania wanatakiwa waipate.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu ni moja kati ya vitu vya maana mno kuwahi kufanywa na PPRA.
Sahihi kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo hii tutalichukua.
Tutalichukua na itafika kwa Watanzania inshallah.
Itafika kwa Watanzania inshallah.
Haya basi, jitahidi urudi, usikae muda mrefu hapo akajua akili zako zilivyo ndugu yangu.
Na kuna wadada wa maana sana hapa PPRA.
Nilichokuwa nasema hicho. Jitahidi uwahi tu kurudi.
Tusipangiane. Kwa hiyo niwapongeze sana kusema kweli, mmeturahisishia pakubwa mno. Na mimi kwa upande mwingine sasa, kama mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye jamii na kwa kuwa nafahamu jambo hili ni jambo la msingi sana, maana yake ninalibeba kwa mikono yote miwili na kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu kuhusiana na uwepo wa huduma hii ili na wenyewe waweze kujisajili, lakini vile vile waweze kutumia mfumo huu na waweze kunufaika na mfumo huu. Na ni mfumo ambao kila mtu akiusikia lazima atavutiwa nao kwa sababu unamrahisishia kazi yeye mwenyewe. Kwa mfano kwa sasa hivi taasisi nyingi zimehamia Dodoma. Kama mfanyabiashara yuko Dar es Salaam, manake inamlazimu kuja Dodoma kuja kusubmit tenda yake. Lakini akiwa na NeST manake anaweza aka document akiwa zake Dar es Salaam, maisha akaendelea. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo kila mtu angependa kuiona, angependa kuisikia. Na mimi niahidi hapa mbele yako mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa PPRA ya kwamba hili jambo nitalibeba kwa sababu ninafahamu maslahi makubwa yaliyopo kwenye jambo hili. Wapo wanaofahamu ambao ni wako active, lakini wengine wengi hawafahamu. Hao wengi ambao hawafahamu sasa ndio mimi mashine ya NeST na kwenda kuelezea hii kitu ni kwa namna gani inafanya kazi.